Sikia nikwambie,
Amen.
ibada hii ni ya kwako. Nataka nikwambie my friend, ibada hii ni ya kwako. Bwana amenituma kuja kuyageuza machozi yako kuwa kicheko. Amenituma waliokuonea shuleni ili wakomeshe leo. Sikia nisikilize ndani ya dakika chache.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna deliverance and counseling itafanyika kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Leo deliverance and counseling itafanyika kwenye maisha yako.
Amen.
Leo deliverance and counseling itafanyika kwenye maisha yako.
Amen.
Na mimi nilishawahi kuwa mwanafunzi. Kuna mahali fulani nilienda, ikasemekana kwamba kuna mwanafunzi ana akili sana ile shule. Alipokuwa anasemekana na akili sana, familia aliyokuwa anatoka ilikuwa ni familia ya kichawi. Yule mtoto alikuwa anatoka kwenye familia ya kichawi. Kumbe baba yake alichukua sehemu za siri za mwanaume akampa yule mtoto, aligeuza kuwa biki. Anafanya darasani, anafanya mitihani kwa sehemu za siri za mwanaume. Mtoto akawa anashika namba ya kwanza miaka na miaka. Sasa kuna mtumishi mmoja alifika pale, alipokuwa amesimamia ile darasa la mitihani, akaona yule mtoto anaandikia ile hizo sehemu za siri za mwanaume. Akaangalia mara mbili mbili, akaona yuko busy mtoto hana habari, kwa sababu ameigeuza inaonekana kama biki ya kawaida, lakini kumbe sio biki ya kawaida. Hasa jambo lililofanyika, yule mwalimu akaenda mpaka kwa yule mwanafunzi akamwambia, kitu gani hichi unachoandikia? Akashtuka, kitu gani hichi ambacho unaandikia? Kumbana vizuri mtoto, kumbe vile vitu alipewa na babake mzazi. Lakini nataka nikwambie, leo ni leo. My friend, leo ni leo.
Amen.
Kuna watu sasa hivi hawajaokoka, wanajifunza sana, lakini wanatumia akili za watu wengine. Sasa hii imefikia mwisho. Hii imefikia mwisho. Hii imefikia mwisho. Nasema imefikia mwisho. Kuna mtu mmoja hapa namuona akiwa shuleni, akianza tu kusoma hata nyumbani, usingizi unamkamata, hawezi kusoma, analala. Na huyo mtu tutakuwa naomba naye leo hapa. Akitaka kusoma analala, anachoka. Ule sio usingizi. Pale wenzako ndio wanakuwa wanakuzidisha ili watumie ufahamu wako. Lakini ni wakati wa Mungu kufanya jambo jipya kwenye maisha yako.
Amen.
Ile hauelewi, yaani mwalimu hata akifundisha kiasi gani mbele ya ubao huelewi. Nataka nikwambie ni wakati wako Mungu kufanya jambo maisha yako. Naomba niwatengenezee msingi watoto wa Mungu. Na wafundisha masomo haya, mkawe nguzo shuleni, mkawe nguzo kule shuleni,
Amen.
na pia mkawe ni mfano ulio mwema.
Amen.
Biblia inasema Ninyi ni mfano na mkae ni mfano wa kuigwa. Yeyote atakayekutazama akakuiga wewe.
Amen.
Wewe usiwaige wale ambao hawajaokoka, bali wakakuiga wewe uliyeokoka.
Amen.
Yesu anasema nimekaa ndani yako, wewe ndani yangu, nami nimekaa ndani yako. Na kama Mungu amekaa ndani yako, basi ukafanyike shuhuda, ukafanyike mfano, ukafanyike shuhuda. Watu waje waseme, mbona tunakuona una tabia njema, mbona tunakuona msafi sana, mbona tunakuona unafaulu sana darasani, mbona tunakuona ni mtulivu, mbona tunakuona una ushauri mzuri, mbona tunakuona una hekima sana. Akija kauliza ukamwambia vyote hivyo vinapatikana kwa Bwana.
Amen.
Uambie vyote vinapatikana kwa nani? Kwa Bwana. Nenda ukae shuhuda katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda ukae shuhuda kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda ukae ni mfano ulio mwema kwa jina la Yesu.
Amen.
Shule nzima wakuone wewe kwamba ni wa thamani.
Amen.
Shule nzima wajivunie wewe kuwa pale shuleni.
Amen.
Wazazi wajivunie.
Amen.
Serikali ijivunie.
Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako acha kukaa vichochoroni.
Amen. Acha kukaa kichochoroni.
Mwambie wale wanaokudanganya danganya achana nao.
Wale wanaokudanganya danganya achana nao.
Kuna watu ambao nataka ni jazi hichi kitu sema, I receive the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kasipeta na kuombea kwa jina la Yesu.